Yes, hatimaye tumefika mwisho wa tamthilia ya Kombolela. Kwa watu wengi ambao walikuwa wanaifuatilia tamthilia hii, walikuwa wanajua ni jinsi gani tamthilia ya Kombolela ilikuwa ni tamu mpaka kupitiliza, na wengi wanasema bora isingekuwa imeishia hapa ilipoishia, lakini huwa kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Sasa na mimi leo nitakuletea tu overview ya tamthilia hii kwamba ni kitu gani nimejifunza kupitia tamthilia ya Kombolela, mambo gani yametokea, mwanzo ulikuwaje na mwisho ulikuwaje. Kwa mashabiki wa tamthilia ya Kombolela, ni kwa kifupi tu nitakutajia kwamba tamthilia hii ilikuwa inahusu nini. Tamthilia hii ilikuwa inahusu sana maisha ya uswazi ambayo kila siku sisi tunayaishi, watoto wa mjini, lakini pia hata wale wa uswahilini pia wanaelewa ni nini maana ya uswazi. Sasa nikisema maisha ya uswazi namaanisha maisha ambayo yamekuwa yana complain na yanabeba vitu vingi sana. Hasa hasa tutakuwa tunaizungumzia familia ya Mzee Kikala ambayo imekuwa na vitimbwi vingi sana, hususan dada zake na Kobisi ambao wamekuwa na kashikashi nyingi sana kwenye mtaa, lakini pia kwenye familia yao, huku kaka yao Hamadi akionekana ni mwema sana, lakini hilo wao hawakulijali. Sasa tamthilia imefika mwisho. Tuliona jinsi gani maisha ya uswazi yamewachanganya watu wengi sana, lakini mwisho umekuwa mzuri kuliko hata mwanzo huko tulipotoka, na watu wakatamani basi angalau basi ingekuwa inaendelea na isingeishia hapa ilipoishia. Kwa ufupi tu nikuambie kwamba tayari Kobisi alikuwa tayari ameshauza nyumba ya Mzee Kikala ambayo ilikuwa ni nyumba ya baba yake, na hatimaye dada zake wote wanakosa pa kukimbilia, lakini dada yao ambaye alikuwa ni mwimba taarabu hatimaye alipata mwanaume au mwenza ambaye alikuwa ni dokta, hivyo aliwapa nafasi kubwa sana kama Hamadi kupata kumhifadhi kwake na kuishi, lakini pia aliwarudisha wengi shule. Lakini pia dada yao alifariki kutokana na mambo ambayo alikuwa anayafanya. Tuliona ndoto iliyomtokea, tukamwona mama yake anampokea, hivyo alifariki. Lakini mama yake na Mashavu sasa, mama yake na Mashavu yeye alikuwa anajaribu kumloga dada yake ili asiolewe na yule daktari, lakini uchawi ule aliambiwa mtu yote asimuone, lakini basi aliingia mtoto mmoja kwenye chumba huku Mashavu akiambiwa alinde, lakini Mashavu aliondoka kwenye mlango, basi nafasi ikapatikana, mtoto mmoja akaingia. Alipoingia ndani akaushuhudia kitu gani mama mdogo wake alikuwa anafanya, hivyo uchawi uliharibika. Ina maana masharti aliyakosea. Hivyo alivyokosea masharti, ina maana kwamba tayari ameshaharibu dawa, na uchawi ule basi ulimgeukia na akawa ni kichaa. Huku Mashavu akaamua kwenda baharini akijutia kwa yale yote ambayo aliyapitia, akiwa tayari ni mjamzito, mimba ambayo haina hata baba. Hivyo akawa anapitia wakati mgumu sana. Lakini pia hirizi ambayo mama yake alimfunga, aliamua kuitupilia mbali baharini, na akiamua kwamba aanze upya, kwamba hayo yatakuwa ni maisha mapya, lakini pia yatakuwa ni maisha ya bila mama, akiamini kwamba mwanzo huo utakuwa ni mgumu sana, lakini haina budi, inabidi ayaishi maisha hayo. Lakini baada ya hayo yote basi, upande wa Hamadi tunamwona kwamba alipata urafiki mkubwa sana na shemeji yake ambaye ni dokta. Alifanikiwa kumuoa yule dada yake ambaye ni mwimba taarabu, hivyo alimsaidia kwa mambo mengi sana, alimpa mpaka akamkatia visa, passport, akampa biashara, hivyo wakawa wanaenda Ulaya wanarudi wote. Na dada yake alimsihi sana apambane kwa ajili ya mke wake Hamadi, ambaye alikuwa na mke mzuri sana ambaye alivumilia mambo yote, vitimbi vyote vya shemeji za mawifi zake alivumilia, na alikuwa na mtoto anaitwa Amina. Hivyo dada yake alimsihi sana Hamadi apambane kwa ajili ya Amina na mke wake. Lakini pia kwa upande wa Cholo, kutokana na mbingwa mbingwa zote alizopitia, basi aliamua bana Cholo arudi shule na aliamua kwenda chuo, hivyo akaendelea na masomo yake. Cholo alivyokuwa mkorofi, mvuta bangi, lakini huwezi amini, baada ya kuona sasa hatuna namna, nyumba imeuzwa, hatuna pa kukaa, na nyumba ndio alikuwa anaijivunia, basi jamaa aliamua arudi shule, basi aanze maisha mapya kabisa, ili shule iwe ndo msingi wa maisha yake.
Lakini upande ambao umeisha vibaya sana ni kwa upande wa Malkia Mweusi ambaye anajigamba sana kusema kwamba yeye ndo mwanamke mzuri kuliko wote. Baada ya tamasha la Zanzibar walolifanya, basi mume wake alimuita dada yake atumbuize, lakini Malkia Mweusi aling'ang'ania maiki. Alivyong'ang'ania maiki akataka perform yeye. Basi kulitokea ugomvi hapa na pale, wakavurugana, lakini jamaa yeye aliondoka. Dangwa akaona kama mke wake anazingua bana. Alivyoondoka huku nyuma, aliyetakiwa perform akaja tu akamwangalia Malkia Mweusi anachokifanya. Alikuwa anaimba tu, tunajua kabisa Malkia Mweusi alikuwa hana uwezo wa kuimba kiivo, lakini basi pale pale ukichaa ulimpanda. Yaani alivyokuwa anapenda uchawi, basi uchawi wote ulimgeukia yeye. Alianza kuwa kichaa, akagaragara pale chini, watu wakambeba wakamtoa kwenye jukwaa. Sasa waliporudi nyumbani, kisanga kinamgeukia akiwa na mangeu, amevunjika mkono, lakini kibaya zaidi mume wake aliamua kumfukuza kabisa kutokana na uchizi anaofanya. Alipewa nafasi nyingi sana kwamba atajirekebisha, yeye amekuwa ni mtu wa ugomvi, mtu wa kuharibu, mtu wa kutokumsikiliza mume wake. Basi jamaa alimpa nafasi nyingi sana, lakini hatua ya mwisho jamaa alichoka, akaona sasa hii inatosha, akamwambia nafasi hii sasa nilizokupa zote ulishindwa kuzitumia, sasa sina nafasi nyingine ya kukupa, cha kufanya tu mpaka hivi sasa wewe inabidi urudi kwenu. Arudi kwenye nyumba yao ambayo iliandikwa ni uwe au nisiuwe, ili akajifunze maisha jinsi yalivyo, akajifunze nidhamu na namna ya kuishi na watu, ili ajue watu wanaishije na ni namna gani ya kumheshimu mwanaume yote yule ambaye unakuwa unaishi naye. Na jamaa kukiri kwamba alimpenda sana Malkia Mweusi, lakini kutokana na vitimbwi vyake anavyovifanya yamemshika shingoni. Sasa bwana Kombolela hii ilikuwa inatijika mtu wa kubutua ili tu tupate ukombozi, lakini hakika dada yake na Hamadi alipata mwanaume ambaye alibutua kopo hili na kuwaokoa watu wengi sana. Wakina Cholo, wakina Amina walipata msaada kupitia dada yake na Hamadi baada ya kuolewa na daktari. Sasa mimi ni kitu gani nimejifunza kwenye tamthilia hii? Nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza nimejifunza kitu ambacho unaambiwa uchawi bana hauna mwisho. Mtu anaweza kaa na kuloga, ila amini tu atakuwa anazuia riziki zako kwa muda, lakini sio kwamba atazuia siku zote. Sasa tuliona hilo kupitia kwa dada yake na Hamadi ambaye alikuwa anamloga ndugu yake wa tumbo moja ili tu asiolewe, lakini hatimaye dada alifanikiwa na akaolewa mwimba taarabu yule. Lakini pia jambo lingine ambalo nimejifunza, maisha ya Uswahilini bana yana mambo mengi sana. Uchawi ni mwingi, watu wanalogana, lakini pia ndugu wa kike kuishi sehemu moja inakuwa ni changamoto sana, kwani mambo ni mengi yanatokana. Lakini nimsifie tu mke wa Hamadi ambaye amekuwa ni mvumilivu sana kwa maifi zake. Hakika wanawake wote wangekuwa vile duniani, basi hii dunia mbona ingekuwa ni nzuri. Amemvumilia jamaa kwa mambo mengi sana, lakini pia wakafikia mwisho mzuri ambao ni wa mafanikio. Lakini kubwa zaidi ni kwa Cholo bana. Cholo pamoja na utundu wote ule, kumbe bana msingi wa mambo yote ni elimu. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kwenda shule, iwe kijana iwe binti, mnenda shule afu fanya yale ambayo yanahitajika. Lakini pia kwa mama ambaye ni una watoto, jaribu sana kuwalea watoto wako katika njia ambayo ni sahihi. Usitamani kabisa maisha unayopitia wewe na mtoto wako ndo hayo hayo aje ayapitie. Tukiangalia familia ya Mzee Kikala, ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa na wadada wengi, hivyo kila mtu alizalishwa nyumbani na asilimia kubwa walizaa wasichana, hivyo wasichana wengi walikuwa wanafuata maisha ya mama yao pale pale kwa Mzee Kikala, wakawa wanafanya vile mama zao walikuwa wanafanya. Lakini mengine pia mama zao walikuwa wanafundisha kama Mashavu alivyokuwa anabebwa kwa mganga na mama yake, hivyo na yeye alikuwa anarisi vitu kama hivyo, vitu ambavyo ni vibaya sana kwenye jamii tunayoishi ya hivi sasa. Lakini pia jambo ambalo limenivutia zaidi ni kwa upande wa dada yake na Hamadi, jinsi gani amewasaidia ndugu zake baada tu ya kupata nafasi na kutoboa, basi yeye aliwachukua ndugu zake ambao wale walikuwa karibu naye na kuwasaidia kumpa nafasi ya Cholo kurudi shule, kuwachukua naye, kumchukua kaka yake na kumtengenezea maisha Ambayo kidogo ni at least yanavutia hata kwa jamii. Basi bana, hiyo ndio ilikuwa Kombolela. Kama wewe ni mfuatiliaji wa tamthilia hizi, hii ni Kulfi Online TV, kituo chako bora ambacho huwa kinakuletea matangazo na update za kila siku za tamthilia kama hizi, ikiwepo Kombolela, Jua Kali. Unachotakiwa kukifanya tu ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata update zetu za kila siku, na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy kwa tamthilia zinazokuja hapa hapa ndani ya Kulfi Online TV.